Majina mimi naitwa Junior Lameck Okambo Wairo, ndio mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Rorya. Ya kupata mikopo, jinsi ya kupata 442 na jinsi ya kupata access kwenye zile loans ambazo zinatoka kwenye wizara mbalimbali. Pia Mbaraza amepata nafasi ya kwenda kuongea na kina mama. Cha msingi sana, kitu ambacho Mbaraza amesisitiza ni financial independence, ni ili vijana waweze kujitegemea kiuchumi. Kuna vijana hapa kwenye baraza ameweza kuongea nao. Kuna vijana walikuwa wana mradi wa kufuga kuku, wengine wana mradi wa kufuga mbuzi au ng'ombe. Mbaraza wetu leo kwanza ametafuta mtu ambaye ana mradi. Hicho ndio kitu cha kwanza. Hauwezi kumsaidia mtu ambaye hajaanza kitu chochote. Kwa hiyo wale vijana wote ambao wameanzisha makundi na wameanzisha na miradi, Mbaraza amekuja amewashika mkono na amewapa support. Kwa mfano wale watu ambao wanafanya, vijana ambao wameundisha kundi la kufuga kuku walikuwa na kuku 100, Mbaraza amekuja ameongezea tena idadi ya kuku 100. Kwa hiyo ametushika mkono kweli kweli, ametueleza jinsi ya kujitegemea kiuchumi, amejieleza umuhimu wa vijana kuweka kipaumbele ya kupata ajira na kujiajiri na kujitegemea kiuchumi. Changamoto kubwa inakujaga kwenye elimu na inakujaga kwenye noticing, kujua na kufahamu kwamba fursa zipo na utaendaje kuzifuata. Kwa hiyo changamoto kubwa na solution ambayo lazima tuifanye kuanzia sasa hivi ni kutengeneza seminars, kuwafundisha vijana, kuwaonyesha njia za kufata. Application nyingi unakuta zipo online. Kwa hiyo kitu cha kufanya unakuta kama ni smartphone, kama ni access ya internet, tutakuwa nazo ambazo zinakuwa owned na jumuiya ya vijana. Kwa hiyo kama mtu anataka kufanya application online, anajua sehemu pa kufikia. Kuna simu ya vijana ambayo inaweza ikatumika. Once vijana wakishajua njia na process ya kufuatilia hizi fursa, nina uhakika kwa 50% lazima wataacha njia hizi zingine na watafata njia na.
Pia ametuhamasisha kwamba twende tukaunde vikundi mbalimbali, na yeye kama mjumbe wa baraza la mkoa yuko tayari kutusaidia ili vijana hawa waweze kupewa fedha, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akaja tu akakupa hela bila wewe kuanza. Tunamshukuru sana, lakini pia tumemshukuru sana kutuhamasisha sisi vijana kwamba kufikia mwaka kesho kwa vijana wote wanao wenye sifa wakagombee serikali, wakachukue nafasi za udiwani, wakachukue nafasi ya ubunge. Lakini tunachokijua kwamba fomu ni moja tu ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, mama yetu, mama mpenda watu, mama mpenda vijana wake. Lakini cha mwisho, tumenufaika kwa ukubwa sana ujio wa ndugu Paul kwenye wilaya yetu ya Rorya. Kwanza ametuhamasisha sana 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 sisi kama vijana kushiriki shughuli mbalimbali za chama, shughuli mbalimbali za kiserikali. Ni kitu ambacho sisi kama vijana wa wilaya ya Rorya tunamwahidi kwamba tutafanya na tutafanya sana. Asante sana, karibuni Rorya.
Makanaki, katibu umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Rorya. Leo tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2024, niseme kwamba ni siku ya faraja kwetu. Tumefarijika kumpokea mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa CCM Taifa ndugu Paulo Mwikwabe pamoja na msafara wake wa katibu wa vijana mkoa wa Mara dada yetu Irene Mollel. Tumefurahi kwa ziara hii ya mwisho wa mwaka, lakini pia tufurahi ameweza kuwajali baadhi ya wajasiriamali. Nimeona kwa kina mamalishe ameweza kuwagawia mapron, uniform ambazo zinaonyesha kama wale ni wafanyakazi wa hoteli fulani, lakini ameweza kutembelea vikundi vya wajasiriamali, bodaboda, maafisa usafirishaji, ameweza kuwasaidia zile uniform za waendesha pikipiki ambazo zimeandikwa Mama Samia mitano tena. Lakini hata uniform za mapron za kina mama nazo zimeandikwa Mama Samia mitano tena. Kwa hiyo kwa maana moja au nyingine tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutufikisha vijana hapa tulipo. Sasa vijana wanaelewa vizuri CCM pamoja na serikali iliyoko madarakani. Mama Samia anapongezwa kwa wajali vijana hawa kwa kuwapa pikipiki za kuweza kufanyia kampeni ambazo zimepelekea Rorya kushinda kwa asilimia 97.5 serikali za mitaa, vijiji na vitongoji.
Jambo lingine, vijana wenzangu, nimejionea sehemu tofauti vijana wenzetu wanavyonufaika na hizo mikopo ya asilimia 4. Sio wote hata ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kuna wengine ni watu wa kawaida, lakini wamefanikiwa sana. Sasa sisi vijana, Ambao ni jeuri ya chama. Tumesinzia, tumesinzia,
Hapana.
Tunasinzia, hizo fursa zinatupita. Changamkeni, tujiepushe na vijana kukaa bila kujiajiri. Vijana wengi kwenye wilaya zetu za mkoa wa Mara wanashinda vijiweni wakicheza karata, wanashinda vijiweni wakifanya beti, tunashinda vijiweni tukicheza bao, tunashinda vijiweni tukiomba viongozi fedha, kitu ambacho hakiwezi kutukomboa kwenye uchumi wetu.